Na kupitia somo hili nitafungua makabrasha, nitakuonesha kwa neno la Bwana ya kwamba uzinzi sio kitu kidogo. Jambo la kwanza umeona hapa kwenye Marko 8:38 ya kwamba Yesu mwenyewe ameipa uzinzi uzito wake. Kwani Yesu hajui kwamba uzinzi ni dhambi? Anafahamu ni dhambi. Lakini cha ajabu kaisema kizazi hiki cha siku za mwisho ni kizazi cha uzinzi na dhambi. Yaani maana yake uzinzi utahukumiwa kivyake siku ya mwisho, na dhambi nyingine nazo zitahukumiwa kivyake. Sasa kwa hiyo kama unaendelea na uzinzi, badala ya kusema Bwana vyote sawa tu, unapaswa kuanza kulia. Unapaswa kuanza kufikiri namna gani unafungua moyo ili Yesu akutoe. Badala ya kujitia moyo na kusema dhambi zote ni sawa mbele za Mungu, zote ni sawa, ndio zote zinapeleka watu motoni, lakini uzinzi umepewa uzito na Yesu. Sasa Yesu akisema uzinzi ni kitu kikubwa hivyo, mimi ni nani nipunguze? Yaani nataka ujue hiyo. Ndio maana asubuhi ya leo, kabla siku nyingine nitakufundisha namna ya kushinda dhambi, leo nitakwambia uzinzi peke yake, namna ya kushinda dhambi za uzinzi. Sasa tunapozungumzia uzinzi, hatuzungumzii kile kitendo cha wewe kuchukua mwanamke au wewe kuchukua mwanaume kwenda kulala naye either guest au nyumba ya wageni au hoteli fulani ya kifahari au kichakani. Kamalizana huko kichakani kwenye majumba mabovu. Siongelei hiyo tu. Uzinzi ni kitu kipana. Yesu alipozungumzia uzinzi alikuwa anaongelea aina kadhaa za dhambi. Ya kwanza inaitwa uzinzi. Uzinzi ni nini? Uzinzi ni terminology kubwa, ni mtaa, ni nomino yenye vitu vingi ndani. Cha kwanza kabisa kilichotajwa ndani ya uzinzi ni ile ya mme au mke kutoka nje ya ndoa. Mme au mke kutoka nje ya ndoa, kusaliti ndoa, kutoka nje ya ndoa iko kwenye orodha ya dhambi za uzinzi. Yaani una mme wako, una mke wako, halafu kwa akili zako timamu unaamua kwenda kulala na mwanamke mwingine, unaamua kwenda kulala na mwanaume mwingine. Yaani kwa akili yako timamu kabisa unatumia hila, mbinu, ujanja, unalala, unashirikiana kimwili na mtu asiyekuwa mmeo na mtu asiyekuwa mkeo, huku una ndoa. Wewe ni mzinzi na hukumu ya Mungu haitapita kushoto. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 4, Biblia inawazungumzia wazinzi na adhabu yao. Lakini kabla tujaisoma, naomba niongezee na kundi la pili, wanaitwa waasherati. Wazinzi aina ya waasherati. Waasherati ni watu gani? Ni watu wote ambao hawajaoa wala hawajaolewa, lakini wanatumia viungo vyao vya siri kufanya tendo la ndoa wakati hawana ndoa. Mdada yeyote unayelala na mtu ambaye hajaolewa mwenzio, hajaoa mwenzio, au ana ndoa au ana ndoa. Yaani kuna wengine unakuta kuna kidada kinaruka na mme wa mtu, kinaruka na mme wa mtu, akiogopi kabisa kwamba kinachuma hata laana, achana na dhambi, kinachuma hata laana. Wewe ungependa mme wako mtu mwingine amchukue? Upendi ulivyo na wivu, lakini unaruka na mme wa mtu. Nataka ujue ni hiyo nayo inaitwa uasherati. Kwa wewe ambaye una ndoa unaitwa mwasherati. Ukishiriki tendo la ndoa wakati una ndoa, wewe ni mwasherati. Kijana wa kiume unatembea na vibinti ambavyo havijaolewa, au unatembea na mke wa mtu, ila wewe huna ndoa. Yeye ameolewa, wewe hujaolewa, au hajaolewa, ni binti hajaolewa na wewe hujaoa, mnakutana kimwili nje ya ndoa, wewe unaitwa mwasherati. Kwa hiyo mwasherati ni kijana au binti ambaye hajaoa au kuolewa anaposhiriki tendo la ndoa, huyu anaitwa mwasherati. Sasa kwa mujibu wa Ibrania sura ya 13 mstari wa 4, Mungu anaeleza kabisa specific bila kuzunguka ya kwamba kuna hukumu kwa ajili ya waasherati na wazinzi. Naomba ufungue Biblia huko uliko, huko nyumbani uliko unakonisikia, unaweza ukajifungulia ili siku ile utakaposimama mbele za Mungu useme nilikuwa sijui.
Yaani ukienda motoni uende kabisa kwa ujasiri wote. Ukiamua kutokwenda mbinguni, ukiamua kwenda motoni kwa sababu ya uasherati au uzinzi, uende kibabe. Yaani uende kabisa, yani wewe mwenyewe unamwambia Mungu kabisa, nakwenda kwa uhakika na nilikuwa najua ukweli na niliukataa. Walihubiri watumishi wa Mungu wakaja saa 10 alfajiri wakaacha usingizi, sikusikia. Walinipostia Instagram, sikujali. Waliweka YouTube, sikusikia. Ili hukumu isije kaonekana kama Mungu sio Mungu wa haki. Mungu ni Mungu wa haki, ndio maana anatuma neno kabla ya hukumu.
Ukishajua kitu ambacho wengine hawajui tayari uko mbele yao.
Kwa hekima hii na hekima nyingine katika neno la Mungu kwa kinywa cha mtumishi wake Pastor Dickson, tunakukaribisha uhudhurie katika ibada zetu hapa ABC Salasala Kinzudi, Dar es Salaam. Ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi, na ibada ya pili ni saa 5 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Njoo ukutane na uwezo wa Mungu utakao kuponya, kufungua, kubariki na kupa hatua katika kumjua Mungu.